Naibu Rais William Ruto amemwomba msamaha kinara wa ODM Raila Odinga kutokana na vurumai lililoshuhudiwa jana jioni katika eneo la Kabenes, kaunti ya Uasin Gishu.
Na aidha, Ruto amekitaja kisa hicho kama kisichofaa, cha kuhuzunisha na cha kihuni, huku akivitaka vitengo husika katika chama cha UDA kuchunguza chanzo cha vurugu hilo.
Hata hivyo, kisa hicho kimezidi kuvutia hisia kali, huku gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago akipinga madai ya kupanga au kuchochea shambulizi hilo.
Na Francis Gachuri na taarifa kamili.
Tukio la kushambuliwa kwa kinara wa chungwa Raila Odinga katika kijiji cha Kabenes, eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu hapo jana na kundi la vijana waliopura mawe ndege aliyokuwa ameabiri limeibua upya mjadala kuhusu vurugu za kisiasa siku 128 kabla ya kinyang'anyiro cha Ikulu. Naibu Rais William Ruto akijitokeza na kujutia kisa hicho na kukashifu masaibu yaliyomkumba mpinzani wake mkuu katika mchuano wa urais mwezi Agosti.
I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate, and I hope those who engaged in this exercise regret what they did.
Ruto akivitaka vitengo husika kutegua kitendawili cha waliohusika katika vurumai lililoelekezewa Odinga na ujumbe wake.
We will roll out the party structures to work with the security agencies so that we can get to the root of this act, which is most unfortunate, and we will demonstrate our commitment to an election that is peaceful.
Katika taarifa yake jana jioni, Odinga alinyooshea kidole cha lawama uongozi wa kisiasa katika kaunti ya Uasin Gishu kwa kuwachochea vijana katika mazishi ya mfanyabiashara Jackson Kibor. Mmoja wa waliotajwa ni gavana Jackson Mandago.
If I was a politician who just thinks about political divides and does politics of hatred and violence, I would not have given them my car. I don't know how Junet forgets so fast that when they were alighting from the helicopter, it's actually my car that brought them to the venue. And it is my same car that took them to the helicopter. And my own car was stoned. So how can I be organizing violence against my car and my security?
Mandago akiwashauri vijana katika kaunti ya Uasin Gishu kukataa kutumika katika siasa na kuzua rabsha.
You can be a fan of a certain politician, but that does not give you license to abuse or even cause violence on other candidates. Uko na kura moja kwa mfuko, kwenda fuata ule mtu unafuata kwenda pigia kura, pana sumbua watu wengine.
Licha ya wabunge Oscar Sudi na Caleb Kositany pamoja na spika wa bunge la Uasin Gishu David Kiplagat kutakiwa kuandikisha taarifa, kisa cha jana kimeibua hisia kutoka kwa wadau katika ulingo wa siasa.
Wacha kila mtu akampeni kila mahali. Uchaguzi ukiisha, hakuna mtu atahama Kenya.
And I want to ask William Samoei Ruto, I heard him apologizing. If he's so serious that whoever was involved and is a politician who is a member of his UDA party, and I want to see him denying them the UDA tickets.
Yeyote atakaye kuja kuomba kura katika sehemu zetu, sisi tutapatia kila mtu nafasi ya kuja kuomba kura. Kwa hivyo tunawalai hata wale ambao ni wapinzani wetu wajue kwamba kila mtu ako na haki ya kuomba kura pahali popote.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.